Ukimaliza hii dua, tuna maneno mbele huongezwa yakasomwa, fa innaka taqdi wala yuqda alaika, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu unahukumu wala hapahukumiwi juu yako. Wa innahu, na hakika mambo yalivyo, la yadhillu man walaita, hadhaliliki yule ambaye umemthibitisha katika nafasi na daraja alizokuwa nazo. Wala yaizu man adaita, na wala hatukuki yule ambaye umempiga vita. Sawa. Tabarakta rabbana wa taalaita, umezidi baraka Mwenyezi Mungu na umetukuka. Falaka alhamdu ala ma qadaita, ni zako sifa njema juu ya kila kile ambacho umekihukumu. Maneno haya kuanzia fa innaka taqdi wala yuqda alaika mpaka hapa falaka alhamdu ala ma qadaita, maneno haya watu wa Afrika wanatuambia haya, hii ni inaitwa ni thanaun, hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu. Ndio pale utapoona imamu waqina ya rabbana sharra ma qadait, amin, kisha anakaa kimya. Vile akikaa kimya, manake yeye anasoma hizi sifa za Mwenyezi Mungu na wewe pia unatakiwa usome hizi sifa za Mwenyezi Mungu. Kimya cha hapa sio kile kimya cha baada ya suratul Fatiha kwamba na wewe usome Allahumma hadini fi man hadaita wa afini. Akikaa kimya, wewe unasema maneno haya, fa innaka taqdi wala yuqda alayk innahu la yadhillu man walait wala ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita. Ndio maana kile kimya. Sasa tunao baadhi ya maimamu wakati mwingine kwa kupitikiwa na amini au kwa kujisahau au kwa kunogewa wakapita nayo moja kwa moja hii, ananguruma tu fa innaka taqdi wala yuqda alayk innahu la yadhillu man walait. Ukikuta maamuma ambao wenye macho macho wanakuwa hata amina waitikia hapo tena, wanakaa kimya tu, kwa sababu wanajua hizi ni sifa za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujue kwamba kipande hiki pakikaliwa kimya sio cha wewe kusoma tena Allahumma hadina fi man hadaita. Kipande hiki cha kusoma maneno haya fa innaka taqdi wala yuqda alayka, mpaka hapo falakal hamdu ala ma qadaita. Akimaliza hapo ndio utamsikia imamu sasa, kama ndo hana mambo mengi tena, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik, tunakuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunarejea kwako. Anamalizia dua yetu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Hiyo ndiyo kunuti. Tumefahamiana vyema, na hayo ndio yale ambayo yamefichikana ndani ya kunuti, au ndiyo siri iliyokuwepo ndani ya kunuti. Kunuti.